Unafika, kuna mwingine anakuambia mdomo, kuna mwingine anakuambia sijui, unajua Kiswahili mimi kinagoma, ningekwambia kwa Kinyakyusa ndio ungenielewa vizuri. Nilipotamkiwa maneno mawili matatu, hatusema hapa neema pale nje, nikawaza, nikaona kama tu hivi tu, yani ndio hawa wawili tu wa kwanza wameanza kunisema hivi, wakati wengine wanaenda kupata chakula kwa mchungaji. Maana na mimi siku hiyo nilipata ofa ya kwenda kula high table, nilijifanya naenda chooni. Kanisa letu limezungukwa na miti miti, kwa choo kiko karibu na miti, nilijifanya na chooni, naenda chooni, nikapitia huko huko nyumbani na kwenda nyumbani, sikupita barabarani. Yaani kwenye hiyo miti mimi nilikuwa nakula kona kwenye migomba na kahawa, migomba na kahawa, sikupita barabarani, sikupita barabarani mpaka nafika nyumbani kwetu. Nilikumbuka nilikuwa na kageto kale ka ujanani, kale kanyumba ka vijana ka ujanani ka miti ya mianzi. Nakwambia sikuenda tu nyumbani, nikapitiliza, nikaenda nikalala mchana, nikaenda nikalala, sitaki kuona mtu. Hata nikisikia mtu anapita nje nahisi anakuja kunisema. Akaja baba yangu mdogo, Bwana asifiwe. Mpaka wakati mwingine ninahisi bado yuko hai, wengine baba zangu wengine wote washafariki, amebaki peke yake yule baba. Sasa hivi kama sikosea, atakuwa ni miaka na miaka kwenye 90 na kitu, ni mzee mtu mzima, ndio babangu mdogo. Ndio kumbe ameniwinda, amenitafuta kila kona, anajua kinachoendelea, kwamba huyu alivyochemsha kule kanisani, na inaonekana aliona wakati wananisema, wakaanza kunitafuta. Kwenda huku hamna, kwenda huku hamna. Pale wanasema jamani, mwenyekiti wa Asante mbona hatumuoni? Wakajiongeza, wakasema atakuwa ameshakimbia huyu. Kaenda nyumbani pale kwetu, wasema hatujamuona. Huku na huku mpaka kafika kwenye kageto kangu. Jioni mida ya saa moja, saa moja. Kagonga kimya, gonga kimya. Sio kwamba sisikii, nasikia. Mwisho akatumia sauti akasema, ni nini baba yako, ninataka kuongea. Maana akiangalia naona nimo ndani. Ndio kinyonge. Nikaenda nikafungua kimlango changu. Akasema, kaka yao, kaka. Akasema, pole mwanangu, najua umekosea, ila sio sana. Wakati mwingine ukijitahidi ukaondoa hofu, utafanya vizuri kuliko leo. Usikate tamaa. Na yakumbuka hayo maneno, na yakumbuka hayo maneno, ndiyo yaliyonijenga, ndiyo yaliyonitia nguvu, ndiyo yaliyonisaidia mwaka uliofuata. Nakufukuza yeye hapo ametoka, bado ni mwenyekiti. Wakasema sasa, watu wana siasa. Wakasema sasa mwaka huu tutakuwa na ugeni, kwa hiyo mwenyekiti, tunaomba utafanya ziara kwenda kwa hapa. Ninyi hapa si usharika, si kuna mitaa eh. Sasa sisi tunasema Samu, utaenda Samu fulani kule, wako mbali kidogo kule, wao hawatashiriki hapa. Nakwambia unavuka mto wa kwanza ni kijijini, mto wa pili, mto wa tatu ndio unakifikia hicho kijiji. Na bahati mbaya taarifa za huduma niliyofanya mwaka jana wanazijua. Kwa hiyo na wao hawajafanya maandalizi, wanaona wameonewa, kwamba wametuonaonaje. Yaani wameona aliyeharibu mwaka jana kwao ndio wanatutupia sisi. Umewahi kuona unafika mahali mchungaji, unaona Mengine. Ndio maana narudia tena, wewe ambaye unafikiri hauna kipawa, hauna karama, hauna huduma, unisikilize kuanzia sasa hivi, kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako, Bwana akusaidie, iweke nje hofu, simama kwa ujasiri, nenda kamtumikie Bwana. Ukikosea leo, sio kwamba umekosea, umejifunza. Kesho ukifanya utafanya vizuri kuliko jana, na wakati mwingine tena utafanya vizuri kuliko mwisho wa siku unajikuta unafanya vizuri. Namshukuru Bwana, naendelea na kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Miaka mingi baadaye zikaanza simu za kutoka nyumbani kwetu. Nimetoka nyumbani, nimehamia Mbeya mjini, nimekaa hapa mjini miaka kadhaa, nimetoka hapo Mbeya mjini, baadaye nikahamia Kawe. Napigiwa simu nyumbani kwamba tunasikia taarifa zako, hivi unajua kwamba wewe ni mtoto wetu? Msikie, ni wale wale waliosema wao ulikataa, ni wale wale waliosema hauna chochote, ndio hao hao wanasema hivi, unajua kwamba wewe ni mtoto wetu? Yaani sisi tunaona tu kwenye media, tunaona tu kwenye mitandao, tunaona tu kwa nini taarifa, tunaona tu kwamba alikuwa, tunaona tu kwamba alikuwa, tunasikia hivi, hujui kwamba huku ni kweli? Tunaomba ufikirie, utuambie lini unakuja kufanya kazi ya Mungu nyumbani kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anachokitafuta Mungu, anataka kuona faida. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15-16, Yohana Mtakatifu 15:16 anasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Anachokitaka Yesu, anataka matokeo ya kazi yako, anataka matunda ya kazi yako, anataka aone miongoni mwa kazi unaifanya. Hasa mimi kinachoniumiza mchungaji, kinachoniuma sana ni kwamba kuna mtu yuko kanisani ana zaidi ya miaka 20, lakini hakuna mtu anayeshuhudia kwamba mimi naabudu hapa kwa sababu ya fulani. Yaani una amani kabisa. Zaidi sana tunao watu ambao kuna watu wameacha kusali kwa sababu yao. Sijui kama unanielewa vizuri.